Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kings Music label ya Alikiba wameshusha mashambulizi mengine wakielekeza kwa WCB Wasafi, hii ikiwa katika mwendelezo wa vita inaendelea huko YouTube kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, ambapo hadi sasa hivi Alikiba anaonesha nguvu yake iko bomba na bado anazidi kufanya mengi makubwa, lakini Juma JUX bado ameganda pale juu, ambako Kiba ametoa neno lingine kupitia ukurasa wake wa Instagram jioni leo, ambao nao linaenda viral kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema inakuwaje tena, mbona Alikiba kachachuka namna hii? Watu wakumzoea Alikiba akiwa na heka heka hizi, imekuwaje? Mbona siku hizi anajibu sana? Zamani ilikuwa ni jambo la kawaida sana kumwona Diamond Platnumz akijigamba kwenye mitandao huku Alikiba akiwa amevunga tu kimya, hakuna kuongea kitu chochote. Lakini nowadays Kiba kachachuka kweli kweli. Kila analolisema Diamond yeye yuko nalo mara mbili. Kama unakumbuka, Diamond aliidisi tu party ya Alikiba kwa siku moja kwa kusema kwamba Alikiba anafanya vipati mfululizo, ambapo yeye alitumia neno Alikiba anafanya pati mfululu. Sasa Alikiba hilo neno mfululu analitumia kwenye posti. Nadhani tangu Diamond Platnumz amezungumza hilo neno, Alikiba yawezekana amelitumia zaidi hata ya mara nne kwenye posti mbalimbali ambazo anaweka Twitter, Instagram, anatumia hilo neno mfululu na bado anasema kwamba pati mfululu zinaendelea. Sasa jioni ya leo ameshusha nyundo nyingine kupitia ukurasa wa Instagram wa lebo yake ya Kings Music. Hii nyundo inamwelekea Diamond Platnumz. Hata ukiangalia the way page mbalimbali zinavyoposti huko Instagram, watu wote wanasema kwamba Alikiba alielekeza ya maneno kwa Diamond Platnumz. Ni maneno gani ambayo Alikiba ameandika kupitia page ya record label yake ya Kings Music? Wewe stay pamoja na sisi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali. Tunapeana updates mbalimbali. Hapa ni sehemu pekee ambayo hatukupitishi chochote kile kinachoendelea, basi tunakuhakikishia kwamba kinakufikia on time. Asubuhi tumekujuza kwamba Alikiba ameingia kwenye trending huko YouTube namba 2 na kumshusha Diamond Platnumz ambaye alikuwa ameishikilia namba 2 tangu siku ambayo Alikiba aliachia wimbo wake ambao amemshirikisha Marioo. Namba 1 Juma JUX, namba 2 alikuwepo Diamond Platnumz na video ya Shoe, namba 3 alikuwa amekaa Alikiba na namba 4 alikuwa Alikiba pia. Lakini asubuhi ya leo mambo yamebadilika huko YouTube na Diamond kajikuta akiwa chini huku Kiba akiwa ameshikilia namba 2 ambapo JUX yuko namba 1. Sasa baada ya Diamond kushushwa, bado Kiba anasema kwamba hajamaliza, kwa sababu kiapo cha Diamond ni kwamba atakaa top on trending pale namba 1 hadi mwaka 2024. Na jana kwenye hiyo house party alisema kwamba ikiwezekana wasipokaa sawa ataongeza hadi mwaka 2025. Sasa Alikiba anataka kumuonesha kwamba yeye sio wa mchezo mchezo, japokuwa ile ngoma ambayo ana trend now nayo Diamond Platnumz sio ya kwake, ni wimbo wa JUX, lakini Alikiba anaonesha kumshusha tu, hataki hata JUX awe pale. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kings Music wameandika namna hii jioni hii ya leo. Kings Music, Kings Music wameandika hivi, fata vizuri ujumbe huu wa Kings Music. Kwanza wamepost screenshot ya wimbo wa Alikiba na Marioo unaitwa Sumu ambao nao una trend namba 2 kwenye YouTube, alafu wakaandika hivi: vigoma vyote binafsi vilivyotoka Julai vimekalishwa, soon tunamalizana na kigoma cha kuazima, wanetu twendeni juu pale, wakaweka hashtag Sumu. Nairudia tena hii caption ya Kings Music. Unajua kwamba admin wa Kings Music hawezi kuposti kitu ambacho hajapewa go ahead na CEO wa lebo. Mimi siamini kama inawezekana kwamba admin wa Kings Music aweke posti ambayo bado Alikiba hajahafiki maneno hayo kuandikwa kwenye ukurasa official wa Instagram wa lebo yake. Kwa hiyo admin hapa moja kwa moja inaonekana kwamba kawasiliana na uongozi wakampa go ahead kwamba weka caption hiyo, na yawezekana ikawa imefuadiwa kutoka kwa King mwenyewe, maana siku hizi Alikiba anaandika tu, wala hajali wala nini, hana wasiwasi na mtu, yeye anaweka tu. Kings wameandika hivi: vigoma vyote binafsi vilivyotoka Julai vimekalishwa, soon tunamalizana na kigoma cha kwazima, wanetu twendeni juu pale, wakaweka hashtag Sumu.
Sasa nataka nikujuze why kuna ngoma inaitwa Kigoma cha Kuazima. Kuna kitu kina trend kwenye mitandao, kuna clip ambazo zina trend kwenye mitandao zikihusisha wimbo wa Nigeria anaitwa Spyro na huu wimbo wa JUX. Huu wimbo wa JUX wa Enjoy na wimbo wa Spyro wa kule Nigeria ni kama sound zinaendana. So hii inaleta maana ya kwamba mitandaoni watu wanadai kwamba JUX na Diamond wamekopi wimbo wao kutoka kwenye wimbo wa Spyro ambaye pia ameshirikishwa na Nasib kwenye video ambayo Nasib aliachia nadhani ni wiki mbili zilizopita, Kama sikosei ni wiki mbili aidha wiki moja tu imepita, Diamond aliachia ngoma mpya Mabebi. Ile Mabebi nadhani msanii wa Spyro yuko ndani mle, ameshirikishwa na Diamond Platnumz. Sasa na ngoma yake moja hivi ambayo imetrend sana kwenye digital, ni ngoma ambayo inasikilizwa sana katika nchi mbalimbali. Ni ngoma ambayo imetrend sana na amefanya na kuna ngoma amefanya na Tiwa Savage inaitwa Who Is Your Guy, ni remix hii, na pia kuna ngoma nyingi sana ambazo huyu jamaa amemake na zimekuwa hit song. So kuna moja kati ya ngoma ambayo ukienda kuisikiliza unaona kabisa ni copyright na hii ngoma ambayo Diamond Platnumz ambayo JUX ameachia akiwa ameshirikisha Diamond Platnumz. Hiyo ndo sababu ambayo watu wanasema kwamba JUX na Diamond wamekopi wimbo wa watu. Kwa hiyo hata ukicheki comment nyingi mitandaoni watu wanaocompare wimbo wa Alikiba na wa Diamond, watu wengi wanasema kwamba huwezi kucompare wimbo wa Diamond na huwezi kucompare wimbo wa JUX na wa Alikiba kwa sababu JUX na Diamond wamekopi kwa Spyro. Sasa ndio maana umeona pa Kings wamesema kwamba kingoma cha kuazima. Yaani hichi kingoma kinaitwa cha kuazima kwa sababu ni kingoma ambacho watu wanasema kwamba hawakutumia creativity ya kichwa chao isipokuwa wameiba beat pamoja na ile, yani wameiba beat na hata mwenendo pia wa uimbaji nini inaonekana yote kama, yani ni kama mtu kachukua Kiingereza kakibadilisha kwenye Kiswahili tu. Hayo si mimi ninaosema, nasema yale ambayo yanaongelewa mitandaoni. Nadhani itakuwa vyema sana na wewe pia ukiingia pale YouTube ukazi search ngoma za Spyro, nadhani utamsikiliza and then utarudi kuja kuisikiliza pia ngoma ya Diamond Platnumz na JUX na utapata majibu juu ya kile ambacho kinazungumzwa mitandaoni. Sasa Kiba anasema vigoma vyote binafsi vilivyotoka Julai vimekalishwa, soon tunamalizana na kigoma cha kuazima. Wanetu twendeni juu pale. Hivyo ndivyo Kings walivyoandika. Comment ni nyingi sana hapa kwenye ukurasa wa Kings Music. Kuna kama wamesema he, kumekucha. Kuna videographer wa Kiba hapa anasema admin unakula nini? Umechachuka. Hivyo ndivyo alivyoandika huyo. Kuna mdogo wake Alikiba hapa amecomment, anaitwa Chiko Kiba, anasema mfululu mbaya. Kuna watu wengi ambao wame comment kwenye hii post ya Kings Music. Nadhani all in all watu wana enjoy kile kinachoendelea mitandaoni. Diamond Platnumz na Kiba wakiwa wa moto, basi naamini mji unakuwa uko vizuri sana kwa sababu watu wanakuwa wanatamani kuona hizi ekaeka zikiendelea. Hivyo ndivyo watu wanavyotaka. Instagram na Twitter ni hata thread ambayo imekuja majuzi nataka mtandao uwe busy. Kwa hiyo Alikiba na Diamond wanapokuwa wanapigana vikumbo namna hii, mji unakuwa uko busy kweli kweli. Kwa hiyo tunasubiri tuweze kuona je, Diamond pia atajibu kwa haya mapigo ambayo Kings wamemwandikia WCB, na wao watatia neno kupitia page yao au itakuwaje? Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tuko hapa mpaka mwisho ili tuweze kujua ni kipi kitakachotokea. Kikubwa unachotakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha unagusa neno subscribe, na baada ya kusubscribe unatulia, unachili hapo data yako ikiwa wazi. Time yote unakuwa unaangazia, je, Mino TV hakuna exclusive, hakuna news yoyote. Na leo Alikiba atakuwa yupo Coco Beach na sisi tutakuwepo pale kuhakikisha tunakupa yote ambayo yatakuwa yamejiri pale usiku wa leo. Juzi tulishia na wewe party Alikiba Element, na leo tena pale Coco Beach tutakuwepo pale. Kwa hiyo hakikisha data yako iko wazi. Hata huo usiku wa manane tutahakikisha kwamba tunakuingizia video ili uweze kujua chochote ambacho kitakuwa kikitokea pale. Pia tunasikia kwamba Kiba ana hamu sana ya kumwagika, kuna mambo ambayo anataka kuyazungumza. Ana wish kufanya moja ya interview bab kubwa ili aweze kumwaga Mambo mengi sana ambayo yuko nayo moyoni. So yawezekana leo akatubless. Endelea kuwa pamoja na sisi, subscribe ili tuwe pamoja zaidi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,